Jambo msikilizaji, na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Siku ya leo ningependa tukaweza kuzungumzia juu ya madhabahu ama kwa lugha ya Kiingereza tunasema an altar. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kuona jinsi vile Mungu anatenda katika maisha yetu, especially when we are talking about the altars. Wacha tusome katika kifungu cha Kutoka, in the book of Exodus, Exodus chapter 20 verse 24 to 25. The Bible says, "Make an altar of earth for me and sacrifice on it your burnt offering and fellowship offering, your sheep and your goats and your cattle, wherever I cause my name to be honored. I will come to you and bless you. If you make an altar of stones for me, do not build it with dressed stones, for you will defile it if you use a tool on it." Hapa kwa lugha ya Kiswahili tunasema kwamba utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapopitia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia kuharibika, kukubarikia. Na wewe ukifanya madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuichonga, umetia unajisi. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya wakati huu na nasema asante kwa sababu ya nafasi ambayo umeweza kunipa pamoja na yule msikilizaji ambaye anaangalia na pia anasikiliza neno hili. Nataka kuomba ya kwamba Mfalme, tunapozungumza juu ya madhabahu, nataka kuomba ya kwamba kila mmoja akaweze kupata hili neno likaweze kuwa la muhimu juu ya maisha yake katika kila jambo ambalo anafanya. Nasema asante, maana unaweza tena unabariki, katika jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Mpendwa msikilizaji, ningependa kuchukua nafasi hii na kukurudisha katika kipindi chetu ambacho nasema ya kwamba we are looking at altar, na tunaangalia juu ya madhabahu, na tunasema madhabahu ni jambo la muhimu sana kwa sababu tunapozungumzia juu ya madhabahu, watu wengi kila wakati wanaweza kuona madhabahu ni nini, kwa sababu madhabahu ni mahali ambapo pana ibada inafanyika. Na wakati mwingine pia tunajua kwamba madhabahu pia ni ibada. Kuna ibada ambazo ni za Mungu, kuna ibada za sanamu, kuna ibada za kijamii, kuna ibada. Kwa hivyo kuna ibada nyingi sana ambazo zinafanywa. Ukiwa unafanya ibada yoyote, sasa kuna kitu ambacho unafungua katika maisha yako inaitwa madhabahu. Kwa hivyo madhabahu kila wakati huja na madhabahu yanakuwa pamoja na watu wote kila wakati wanapoendelea katika jambo lolote ambalo wanafanya. So what is an altar? Tunasema ya kwamba an altar, it is a platform where religious people present offerings and sacrifices. Tumeona hapa Biblia inaongea juu ya the burnt offering and fellowship offering, ya kwamba sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Na hapa tunaona ya kwamba Mungu anazungumza pamoja na Musa na anamwambia kwamba wakaweze kutoa sadaka ya kuteketezwa pamoja na sadaka ya amani. Hapo ndipo tunaona tena Biblia inazungumzia kwamba that is where the altar will be. Kwa hivyo kumaanisha kwamba wakati wewe unapoenda mahali popote, unapotoa sadaka, huwa unakuwa ununganishwa moja kwa moja na hayo madhabahu, na inakuwa vizuri ukaweze kujua kwamba ni madhabahu gani ambayo umeunganishwa nayo and in which way are you connected with that kind of altar that you are in. In most cases tumekuwa tunaona watu wengi wakisema unganika pamoja na haya madhabahu kwa kutoa kitu. It is good and is reasonable ya kwamba unaweza kuunganika na madhabahu kwa kutoa, kwa sababu Biblia hata inatuambia kwamba unaweza kutoa sadaka ya Kuteketezwa ama ya amani. Na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kutuunganisha pamoja na madhabahu. Na hapa tumeona Mungu akinena pamoja na mtumishi wake Musa. Na pia tunasema ya kwamba when we talk about an altar, we say that is a system of authorization. Kwa hivyo kuna the way that madhabahu yanaweza ku authorize. Kuna vile madhabahu yanaweza kuzungumuza na yanaweza kurudisha katika njia fulani. Authorization or a platform where Rhema spirit make contact with the physical Rhema. Kwa hivyo tunapoongea juu ya Rhema, Rhema is the spoken word of God, the whisper of the word from God. Na kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba madhabahu pia tunasema ni kama is an authorization, ni mambo ambayo yamezungumziwa na ni mambo ambayo yanahitaji uwepo wa Mungu katika maisha ya kila mmoja. Kwa hivyo ni vyema wakati tunapozungumzia juu ya haya mambo tukaweze kujua ni lipi ambalo Mungu anaweza kuwa anazungumza pamoja nasi na ama anazungumza pamoja na makanisa yetu pamoja na jamii zetu, kwa sababu ni vizuri, sometimes we need to set up a godly altar, because remember, not all altars belong to God. Even sometimes in all our churches, sometimes we are in churches, lakini yale madhabahu ambayo tumeweka yametupea a certain experience. Kuna ile experience ambayo tuko nayo na ile experience ime take over maisha yetu, ime take over fikira zetu na kila kitu, na unaona ya kwamba it has not yet yielded the altar of God in our lives. Kwa hivyo tumekaa lakini tunakosa kupata ile altar ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri tukaweza kujua. Then also an altar, it is where covenants are activated and maintained. Kwa hivyo wakati tunapozungumzia juu ya altar ama madhabahu, madhabahu ni mahali ambapo watu wanafanya maagano na hayo maagano yanaendelezwa katika njia yoyote ambayo mtu amekubaliana nayo. So when you are building something or you are doing something na upate ya kwamba that thing is becoming and is becoming part and parcel of your lives, unapata ya kwamba it now is activated in your life, it is activated in your fellowships, it is activated in everything that you do. Because we are finding that many, many people who knew God in the Bible, they went and they worshipped God in the place where they had built an altar. So ni vizuri tukaweza kujua kwamba in most cases we need to have altars. We need to have altars in our churches where we go to fellowship. We need to have altars in our homes. We need to have altars in our families. We need to have altars in our community. Sometimes kuna vile tunaweza kuchukulia vitu vingine kuwa rahisi, lakini pengine tu kijiji ambacho unakaa there is no altar ya Mungu. Maaltar, madhabahu ambayo yameweza kujengwa hapo mengi yamejengwa ni ya tamaduni, ya vitu za ukoo, vitu ambazo zinasumbua watoto, zinasumbua watu. So there are so very many things. Like many people believe in traditional taboos and many other things, so they have set up many altars. For example, in today's world that we are in, ukiitisha leo watu ya kwamba waende somewhere so that they can share the word of God, you will find that very few people will come. Lakini ukisema ya kwamba we have a cultural event that is going to take place somewhere, utapata ya kwamba so very many people will come. Why is it that many people are attracted? And even those people who are attracted are the people who go to church. But when you call them for an event like making a prayer, sharing the word of God, you find that the attendance becomes too low. Why? Because the altar that they have built in their lives is not that altar that you are calling them for. So they will go where their altars are. Because unajua kila wakati mtu huwa anakula pale ambapo anapata. So people go where their shares are. So if your share is in the cultural event, you will go where your share is. If your share is in the word of God, ndio maana unaona ya kwamba we have people who have passion even in the church. They just have passion. Hata ukisema nini, ukiitisha hata useme kesho mnakuja prayers, unapata amefika wakati ya prayers. Na kuna wale ambao lazima hata akumbushwe tu aambiwe, bwana, na leo tuko na prayers, tunaweza enda, na anaweza fikiria mara mbili tatu ndio pengine aende those prayers. But all this is that there is something that you need to set up in your life. There are things that you need to start speaking to your life, to your family, to everyone, because it is authorizing you, because it is an altar. So it is authorizing you. It is making you sasa kila kitu unachofanya, it is covenanting with you. So you have a covenant. Where you have a covenant, you start doing things based on what that covenant is talking or what that covenant is saying about you.
Kwa hivyo ni vizuri wakati sisi tunapomjua Mwenyezi Mungu tukaanze kujifunza jinsi ya kuweza kujua kwamba kuna aina mingi ya madhabahu ambayo yanaweza kutengenezwa katika jamii zetu. Watu wamejenga madhabahu mbalimbali, ikiwa ni kwa maboma zao, watu wamejenga vitu, wamezungumuza na watu mbalimbali, wamezungumuza na miungu, na pengine hiyo miungu imewadanganya kwamba itawapea fedha, itawawezesha kuwa na mali, itawawezesha kuwa watu maarufu katika ulimwengu. And this is the reason as to why there are so very many things happening in our lives. And hizi vitu zinatendeka in most cases. There are many people who are popular today. Even some preachers, some preachers are popular because they also use some altars. The altars don't belong to God, but the altars belong to the worldly pleasure. So there is some rhema worldly physical things speaking through them. So wakati wanapoongea, many people are attracted to them. The force of attraction is not because that they love Jesus, but the force of attraction is because of the covenant they made. So wakati you are prayerful and you know the altar that God has given you, you will start sensing in spirit, and God will reveal to you that these men, they don't belong to God. They are not belonging to God. The force they are using doesn't come from God. Hii imefanya in most cases watu wamedanganyika, especially in our current society and in our current community. Ati watu wanaenda church kwa sababu wanaona hiyo church wakiombea watu wanaanguka. I don't know what it means by falling when you are on the pulpit, because when they are praying for you, because I know that one even happens coincidentally when I'm also praying for people, but I don't associate it with salvation because I associate it with demon invested in this person. So wakati kuanguka doesn't mean that this person has been healed, doesn't mean that this person has been changed. What matters is that what kind of altar is this person holding, first of all. So until we deal with the root cause, it becomes very much difficult. Because in most cases tumeenda makanisa, tumefika kwa church, kuna altars zimewekwa hapo, so watu wanapiga tu kelele at fire, fire. So we are just there, fire, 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 fire. People have called fire and we don't understand what kind of fire they are calling upon. So it is good sometimes when we go to church, we first of all have to check the root cause. Ni nini kinachosababisha? Huenda mtu aliweza kuweka madhabahu fulani kwa jamii yake, yaliweza kuwekwa. In the spiritual realm, there is something that God speaks to us that I am God of the four generation. Four generations means that the first generation, second, third, and fourth. So meaning that there is something that can affect you because there was an altar that was laid by your grandfather. And unless you break that altar, then that altar will come and affect you. And if the altar affects you, then it allows even the fourth generation to go on with that altar to another generation, which will be the fifth, which is so bad because it starts afresh and it have what you call a recycle. In a recycle na inaanza upya. So ni vizuri wakati tunatembea na tunaenda makanisani kuombewa, despite the fact siku hizi kumekuwa na manabii wengi na waukora wamejaa, wanaweza kukutabiri na ukaona ni ukweli. And we also have those who have familiar spirits. Familiar spirits can speak about you and tell who you are until to the time you start realizing that huyu mtu ametabiri ukweli. So you move closer to those people. Then now they start hounding your spirit and they make you covenant with such familiar spirits. Then the familiar spirits gets into your life. So siku hizi unapoenda tu katika ibada na unapokutana na watu makanisani na kwingine ambao hujui, you need to be very keen and you need to be sensitive and you need to be equipped with the word of God. Usiwe tu mtu wa kukimbia kimbia ati oh, mara nimeona muujiza huku. Kuna watu ambao who are the harlots in the church. Harlots are these people who move from one church to another. Yani kazi yao ni umalaya, wanahanyahanya kwa kanisa hii na hii, wanaenda hiyo kesho hii. So they are ever present in every church. Those people are having a lot of spiritual, they need spiritual nourishment because they have had so very many covenanting things in different ministries, in different churches, in different communities. They go to different churches and different places. Kila mahali kunakuwa na madhabahu. Na madhabahu pia yanatokana na maeneo, ngome ambazo mnatoka. Ngome yaweza kuwa kama mji wa Bungoma uko na ngome yake ambapo kuna madhabahu ambayo yako. So when somebody goes there and wants to start a church, you need first to deal with the altars of that area.
Unless you deal with it, it becomes very much difficult. In your villages, where your churches are, sometimes we just go. Na tunasema we are planting a church here, and you start to say, oh, God is doing and wonders are going to happen. I don't refuse those wonders happening. But because of the altars that are in that place, you find mmeanza church leo, kesho hakuna church. Na mnaanza kushangaa tena, kwani kuliendaje or what happened? Because one, you have not dealt with the altars that are found in that place. So ni vizuri tuanze kujiuliza, and we need to start praying that what is it that is happening? So we are finding that an altar is something that is authorizing. It is authorizing your life. It's authorizing your going and your way in everything that you do. So it is where covenants are activated and maintained. So altars are people's monuments, institutions that are set up. There are many monuments. Siku hizi, especially kwa Waluhya ama Waafrika, kuna some things known as shrines. Shrines hizi ni vitu kwa Wabukusu wanaita na mwima, those houses that are put in place. So people worship their God through that place. So they believe that God is found through that. So there are so very many things that they do in that place, and they believe that that one is going to help them. And because of shrines, shrines have helped many people even use magics through shrines so that it helped them to climb up to a certain place. Lakini wakiclimb, wakifika mahali fulani, wanakatika mara moja because the shrines don't have the powers, because they are powerless and they come to an end. But when you believe in God, it looks better. For example, there's a case that I was just looking at it in the spiritual realm, that there's somebody who was having a really big challenge. And this challenge, I looked at it and I knew God had spoken to me about that challenge, because I knew God revealed to me and God gave me that information about this person, that there could be a connection between this person and the altars back at home. So I came to realize that one of the altar that was in their family was a shrine. And this lady was the one who used to clean that shrine. So by cleaning that shrine, so the shrine took over her life. So even when she got married, it was difficult for her to give birth and get a child because the shrines were still on her and hounding her life. So na wakati akipata mimba, ikifika hata miezi 4 inatoka. So akiendelea kila kitu, so things are moving like they are not working on that side. So one time when we were praying, and this lady was in our midst of the prayer, and the Lord spoke to me about that, then I had to speak against those altars. And actually, the Lord helped that lady even to give birth to a child. And I realized that the altars sometimes have affected even us in our marriages. They have affected us in many things. And these are what we call the family altars that we are supposed to deal with. So ni vizuri tukaanze kujua how to deal with altars. Altars, when you look at them, they are very simple. When you practice them, you say, ah, hatuna shida, we are okay. Altars have made some families people to die just anyhowly because they have been laid in the family. So unapata kwamba families are facing many dangers and undergoing many things because the altars have taken over and the altars are speaking. Unajua madhabahu yananena, yanazungumuza. So ni vizuri tukaweze kujua what kind of altars are we allowing in our families, what kind of altars are we allowing in all the things that we are doing, because our God wants us to start understanding, and also he wants us to go through all the situations and the stages that we are going through in every moment. So also we can say that altars are found in shrines, in temples, in churches, and in other places of worship. Mahali ambapo wewe umefungua tu na kusema hapa ni mahali pa kwenda na kuwa na ibada. Hapo ndipo sasa unaweka the altar, because the altar start to speak from there. So ni vizuri wakati we are talking, wakati we are coming together, we need to start praying and asking God ya kwamba what kind of altar that is in our lives. So ni vizuri tukaweza kuanza kujijua ya kwamba watu wengi unajua hawajui, wanajenga madhabahu bila kujua. And some of us tunaenda kwa waganga, Tunaenda we mtoto wako ni mgonjwa. Sometimes watoto wanakuwa wagonjwa kidogo, mpaka kuna hii lugha inakuwa kwa Luhya, mtoto amepigwa buindi. So unachukua mtoto unapeleka kwa mtu ati alitoa mfupa kwa mtoto, ati sijui alitoa vitu gani. So mtu anakatakata mtoto. All those are what we call the altars that you are laying, the physical altars that you are laying in the child. So when this child grows up, it becomes difficult. There is one time I was doing a deliverance service. A deliverance service. You know, when we start deliverance, that's a warfare service. Ukisikia kitu inaitwa deliverance kwa church, inaitwanga warfare service, because either you have to deal with the devil or the devil to deal with you. Those are the two things. You declare the war, and the war you must win. So now, when we are doing that, and I was teaching about things like the altars that people have done in their lives. Unajua watu wengine ni wakubwa, lakini up to today wanaumia kwa sababu ya nyanya yao, ya mama zao, ya baba zao. You know, huwa nasema hivi ya kwamba mothers are very good. Wamama wanapenda watoto wao vizuri sana. Lakini the mistake wamama wanafanya ni kujaza mapepo kwa watoto. Kuchukua mtoto kumpeleka kwa mganga. Then mtoto wakati siku za usoni anaharibika tena unasema ni neighbor ndiye alimharibu. Because yule mganga mkora pia alikwambia it was neighbor. But the person mwenye aliinstill the worst altars in your child is the same same mganga. Imagine ati wewe unatafuta mtoto wake asome, unaenda kwa mganga ambaye mtoto wake hata kufanya class 8 peke yake hakufanya, na wako ako form 4. Now, what are you expecting? I one time found one politician who is a very senior politician, na ameenda mahali in a home where even when you look at the house alone, it is problematic. So nikawa nashangaa, what kind of person is this? Because what happens is that now this person is not understanding what God is doing in his life. Yani yeye amejidunisha sana, anafikiria huyo mganga anaenda kumsaidia so that he can excel or she can excel in what he's doing. But what I want to let you know is that our God is a loving God. He wants you to start understanding that there are some altars that you have used for long. Na umefikiria ilikuwa inakusaidia, but it is not helping you up to the end because it is going to desert you on the way. You know, there is a way that everyone thinks that is a better way, but at the end of it, it leads you to death. Kuna njia ambayo kwa mwanadamu unapoiangalia unaona hii njia ni afadhali, hii njia ni nzuri, lakini mwishowe inakupeleka kwa kifo. Kwa hivyo ni vizuri tena ni vyema tukaweze kukaa na tukaweze kujiuliza ya kwamba je, ni mambo yapi ambayo tunaweza kuwa tunapitia? Ni vitu gani ambavyo vinaweza kuwa vinafanyika katika maisha yetu, so that we can pray to God and allow God to minister to our lives in each and everything that we undertake. So it is good that as a church, as a community, we need to come together and start praying to break the altars. As a family, we need to come together, break the altars, zile altars ambazo zimewekwa. You know, sometimes kuna vitu zingine unazichukulia kuwa rahisi, but when they are being laid, at the end of the day, you get that these things zinaanza kuleta mazao mabaya, matunda mabaya katika jamii zetu na katika vitu vyote ambavyo tunafanya. And our God wants us to get out of that. So it is very, very, very much important. Let's see in the book of Genesis, Genesis chapter 13, Genesis chapter 13, verse 4, the Bible says, And where he had first built an altar, there Abraham called on the name of the Lord. Kwa hivyo mahali ambapo tunajenga madhabahu, hapo ndipo tunaita jina la Mungu. Hapa nataka kuzungumzia kitu kimoja kuhusu Abraham. Abrahamu alikuwa mtu ambaye tunapomwangalia katika jamii yao walikuwa wanaabudu mwezi na jua. Na wakati alipotoka katika ile ibada ya sanamu na kukubali mambo ya Kristo katika maisha yake, tunapata ya kwamba sasa yeye akafuata Mungu na akaachana na familia yake, akatengana. So when you want to set up a new altar in your life, you need to separate yourself, because God spoke to Abraham na akamwambia Abrahamu, toka katika hii nchi na ukaende. So on the way as he was going, he started building the altars of God. Akaanza kujenga madhabahu ya Mungu. Inamaanisha nini? Sometimes we have not separated ourselves. Bado tungali tu tunashirikiana na madhabahu yale yale ya kijamii yetu, bado tungali tunaabudu mwezi na jua, lakini bado tunaenda kanisani tukisema Yesu ni Bwana. There are so very many people in their families, there are beliefs they have, kuna vitu wanaamini, lakini wewe unaenda tu kanisani.
Na unaamini ya kwamba uko pamoja na Mungu. You know, there are some traditions that we do them, but we use the name of God. Yaani watu wanatumia jina la Mungu but they are doing the cultural or traditional things. So unaanza kushangaa huyu mtu anafanyaje vitu yote kama hii, but this person is confident na anajua ya kwamba mimi niko sawa and I'm going on well. Because why is this person having all this confidence and why is this person thinking that is doing well? It's because yeye anaamini tamaduni zao kuliko neno la Mungu. So we use the scriptures to justify our own culture. We use the scripture to justify our own traditions. But we are not seeing what the scripture is saying. So ni vizuri we need to assess, tufanye kitu kinaitwa assessment juu ya maisha yetu, tukaona ya kwamba are we actually operating in the Rhema word of God? So Abraham aliamua na yeye akatoka na kaachana, he separated himself from his family and now he started now setting up the new altars. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba and he went and built the altar for the Lord, and that's where he went and worshipped the Lord. So sijui wewe, what kind of altar have you built in your life? What kind of altar have you built for your family? Wewe ukiwa ni baba katika mji wako, you need to know what kind of altar. Kuna vitu mingi sana tumeweka kwa maboma. Mtu ameenda amechukua kwa zizi la ng'ombe, ati umeweka vitu ya kulinda zizi la ng'ombe, sijui mara kuna nini umeweka ati kwa gate, ati mtu akikuja kuna vitu umemwaga mwaga hapo, so ukifikiria kwamba they are going to protect you. So those are altars that you are laying. Sometimes, by the way, we fight ourselves and kill ourselves because we are using the altars we don't know what they are demanding from us. Yaani tunatumia madhabahu ambayo kumbe ni zaidi ya sisi wenyewe. So madhabahu yana demand. In fact, mengine yana demand mpaka damu yako na mpaka inaua watoto wako, inakuua wewe mwenyewe na watu wengine. But you are not understanding that. Wewe unaendelea tu because you want to engage those altars that they are protecting you. Siku hizi ukiangalia kwa mitandao kila mahali kuna watu wanajitanga madaktari. Ati daktari, unasikia jamaa anasema mimi ni daktari, ati mimi ni daktari wa mapenzi. Unaona jamaa ameandika ati mimi ni daktari, ati mimi ni daktari, kama mtu ameiba kitu chako, mimi kuna vile nitafanya. You know, sometimes we take it in a very funny way. One time nikakutana na mzee mwingine, ng'ombe yake ilikuwa imepotea na nikawa namzungumzia, nikamwambia mzee, hii ng'ombe yako kupotea na kuleta huyu mtu ati anaweka vitu hapa, we mwenyewe unaweza kujipata taabani bwana. Akasema hapana, mimi nimemleta ili ng'ombe yangu irudi. So huyo jamaa akaenda mahali ng'ombe inakuwa na akafunga funga vitu yake hapo, akafanya majira majira yake hapo na miujiza mazingaombwe kidogo, alafu akaenda. After one week or 2 weeks, huyu mzee naye ugonjwa ghafla ikakuja. Wakienda hospitali hata wakipima hawapati, shida zikawa mingi. Basi nikamwambia sasa mzee, mambo yako imefika kwa sababu nilikwambia na hukutaka kusikia. Unajua ulitaka pengine kufanya kitu fulani, but hii kitu imerudi kwa boma yako na imekurudia wewe mwenyewe specifically. So unaona huyu jamaa karibu akufe. Until this man we had to pray for him, then God relieved him from all these powers of darkness, because one, he decided to put some altars in the home. Watu wengine nyinyi mnapoteza vitu ati mnaona tu mnasema sijui natafuta mkamba, wataona watajua mimi ni nani. Umeweka madhabahu kwa boma yako ambaye haiwezekani. Pengine mtu wa kwenu amekufa, ati wakati mnaenda kuzika, sasa mnaanza kumzika na mnaambia watu fulani wanakuja wanaweka kitu kwa kaburi. Wanapoweka kwa kaburi, ujue ya kwamba hiyo kaburi haiko kwa boma ya mtu mnafikiria aliua huyo mtu, iko kwa boma yenu. So ikiwa hiyo dawa ni ya ukweli na itafanya kazi, hamtamaliza mwaka moja kabla mtu hajakufa hapo kwenu, because you decided to bury yourself when you are alive. So nyinyi mnachukua madhabahu mnaweka na mjue ya kwamba hata yule anafanya anataka mtu mwingine pia akufe ili tena mumuite akule. So anaweza kufanya muujiza ya mtu kukufa haraka kuliko kuishi miaka mingi, kwa sababu ili mumuite tena afanye mazingaombwe tena. So it is good that you need to know that sometimes we are doing these things because we are grieving, tuko na malilio, tunalia na tunasema oh sijui nini. Pengine you are facing through any danger. Remember not to go ahead and deny God. Remember to build an altar for God. This one is specifically kwa wale watu ambao wameokoka wanamjua Mungu. Kama wewe unaabudu miungu yako, abudu. Kama itakusaidia, itakusaidia. Ikifika kiwango ya mwisho, basi kama unataka kumjua Mungu, mjue. But you might know God at the late hour.
So it is good that you are advised at this early stage. Vitu vyote ambavyo unafanya, miungu ambayo unaabudu, vitu ambavyo vinakuzungusha hapa na pale, wewe umekatalia ati uko na madhabahu ya kwenu, sisi kwetu tunaenda hivi. It is not that way. Let me tell you one thing, that unless we deal with these altars, it is going to be very much difficult. Abraham dealt with the altars by building a new altar, the altar for God. Na akaanza kukataa worshiping of the sun and moon that was done by his father Terah. So akaona ya kwamba hapana, mimi siwezi abudu mwezi na jua kama vile baba yangu aliabudu, lazima nikamwabudu Mungu wangu aliye hai. So akaanza kumwabudu Mungu na akaanza kufuata na akaanza kuweka altars za Mungu mahali ambapo anaenda. So God wants us to build altars that belong to him. So we must be building altars that belong to God. Don't build altars. Wewe unaenda kanisani, ikifika Sunday you put on very good clothes zile ambazo mnaita za kanisa. Alafu kumbe unavaa kama ni mama vitambaa mzuri, lakini vitu yote tunafanya ni vituko. Even in churches today things have started to change. Mpaka watu wanapigania uongozi, mpaka watu wanaenda kwa waganga wawasaidie ili wakaweze kuwa viongozi kanisani. Whereby waganga, they are supposed to seek help from the church, and now the church is seeking help from the waganga. So ni vizuri tukaweza kufanya analysis tujue ni nini. So we need the Rhema word of God to set up his altar. So if we want to set up the altar of God, then we need the Rhema word of God so that the Rhema word of God can speak to us. So God spoke to Jacob, to Abraham, to Moses to set up his altars. So we need to deal with the altars. Like the way God had spoken to Moses, he had spoken to Jacob, he had spoken to Abraham. Ni vizuri tukaweza kujua jinsi ya kuweza kukabiliana na madhabahu. And in our family setup, in our home setup, in our church, in our community setup, they are setting up. What we need to deal with before setting up God's altar is, number one, is family altars. What are family altars? We are finding Abraham dealing with the family altars. We need first to separate ourselves from the family altars. Kuna madhabahu, kuna vitu uliambiwa kwenu, kuna vile uliambiwa. Family altars can be just belief. Hata kuna ule udini ndani yako ya kwamba ukienda mahali, even these things happen even among preachers. Kuna preachers ukienda hata kwa matanga, kwa forums, kwa public forum, anaanza kuhubiri kuhusu dini yao. Yaani hiyo ni altar, uko na shida kabisa and you need to deal with it. Because this thing, the family altars have affected many people. Watu wameishi chini ya kuabudu familia zao, kuabudu vitu zao ambao walikuwa wanainamia kama jamii. There are people when they go back home to their homes, to their villages, there are places they have to pass. Pengine kama ni shrine, lazima aende hapo, asimame hapo, apitie hapo, alafu aongee na mababu zake hapo. The altars hizi ambazo kuna vyakula watu wanatengeneza, wanaweka, wanaacha hapo, ati wazee wale walikufa wanakuja kukula. Ati kesho yake sasa ndio wanatoa hizo vitu. So una believe mababu wale walikufa ndio wanakula chakula. Hata watu wamelala njaa lakini mmeacha chakula hapo kinaharibika. So you see these altars, unless we start dealing with them, and before we start dealing with them, we need to separate ourselves from them. Angalia Abrahamu aliweza kujiseparate. Aliweza kujiondoa, aliweza kuangalia na kuona ya kwamba haya mambo yamekuwa magumu. Once you start now separating, then you can start to deal with them and you can mention them one by one. You speak to them. Unajua kwa jamii yenu wewe unaweza kuwa ni msichana na alafu mashangazi zako hawakuoleka, mashangazi zako walienda through a lot of challenges in life. So unaona ya kwamba that spirit, because of the clanism and attachment ya that blood pamoja baba yako, unapata ya kwamba you are likely to go through the same stretches zenye your aunts walienda through. So unless you start praying and dealing with those family soul ties ambazo zili affect shangazi yako, because they are likely to move from your aunt to you. So unless you start dealing with them, it becomes very, very much difficult. Unless you start dealing with your grandmother's family soul ties, the grandfather's family soul ties, the names that you are given. You know, sometimes we give names, but the power of the name is that the name comes back. The name comes back because the name has to demand on its own. Kuna vile the name demands. So ni vizuri ukaweza kujua kwamba don't just be happy that I was named after my grandfather. Don't be just happy that I was named after my grandmother. You need also to understand, pray and ask yourself, who was this grandmother? Who was this grandfather? Who was this aunt? Who was this uncle that I was named after?
There's power in the name. Even people are just given any name. Now those names have the power and they take over because they become the altars in our families, altars in our children, altars in everything that we do. So ni vizuri tukaanze kuangalia na tukaanze kuomba Mungu, tukaulizana ya kwamba je, ni kitu kipi kizuri ambacho Mungu aweza kutenda katika maisha yetu na katika jamii zetu kuhusu mambo ambayo tunaweza kuwa tunapitia. Kwa hivyo mpendwa, najua haya maneno ambayo nimezungumza ni ya muhimu kwako na mimi, ya kwamba yakaweza kutusaidia sisi wote tukaanze kudeal na these altars. And we start dealing with our family altars and start checking on what is affecting in our family, what is in our family, what is bringing us. It could be an altar of sickness. It could be an altar of poverty. It could be an altar that has made you people, pengine you don't want to go to church. Hamtaki mambo ya Mungu. Wewe unasema tu unaenda kanisani na mwisho unapata ya kwamba you are not going to church. It could be an altar of marrying several women. So unapata ya kwamba these altars unazikataa, but they know how they can get in and sink in. There's one friend of mine nilikuwa nazungumza na yeye and he never wanted to listen to me. Na nikamwambia one of the thing why you are affected most, because he married mwanamke ambaye ni msumbufu sana, but this is a man of God. Na nikamwambia, you know why this woman is disturbing you? It is because of your family altar. It wants this lady to go, you marry the second one so that you fulfill the altar of your family. So you see, sometimes, and it came to be fulfilled because when the wife went, he had to marry another one. And on the day when he died, so they brought two wives to testify at the same time. So you see, it became now an altar to be fulfilled before the congregation and many people. So there are many things that can tie you because of the altar of the family. So ni vizuri tukaweza kufanya research, tukaweza kuuliza Mungu, akaweza kusimama pamoja nasi. Kwa hivyo naomba ya kwamba mahali ambapo upo na unaniangalia, you can start to speak to God about those altars that I've been mentioning. You know the altar of your family. Me, I don't know your altar, but you personally know it. So pray over it so that God can take over that altar in Jesus' name. Father, Lord, I say thank you because you are good. Lord, I speak your power upon each and everyone that has been listening to this message. That, Lord, this message may be of greater impact and power to their lives. That, Lord Jesus, it may change them and cover them with your precious blood of Jesus Christ. I say thank you because, Lord, you are taking care, you are taking cover, you are taking charge of each and everything, that all altars that have been risen through our families that are not godly, Lord, we reject them, we renounce them, and we pray for your power that, God, you separate us from those altars and allow us, God, to start a new journey the way you had to speak to Abraham, oh God. Lord, we say thank you because we know that, Father, you are going to manifest yourself in our lives and in our work. In Jesus' name I pray. Amen. God bless you.